Nafasi hii kwa kuwashukuru wadau wote wa michezo mlio kwenye ukumbi huu na wale ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Toka tumeanza zoezi letu la harambee ya kuchangia timu za taifa mpaka muda huu tunamaliza, ni lazima tuwashukuru nyie kama wana michezo. Mnajua thamani ya michezo na mnajua umuhimu wa michezo katika taifa lolote lile. Mataifa ya wenzetu yalijitangaza kupitia michezo. Mataifa kama Brazil leo yanajulikana na watoto wa miaka 5 ni kwa sababu ya michezo. Na sisi sasa kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, na siwezi kukosea nikisema pia na bara la Afrika, Tanzania inaanza kujulikana kwa sababu ya michezo. Mmeweza kulifanya taifa hili lipate heshima na mataifa yote duniani. Tumeanza kuona pia na mashirikisho ya michezo yetu duniani yanatambua mashirikisho yetu ya michezo hapa Tanzania. Na kila shirikisho sasa naona linapambana kuleta jambo lolote lile la shirikisho lao hapa nchini. Jitihada zimefanyika kwenye soka, wote mmeona. Lakini sasa tunaona kwenye riadha, ngumi na michezo mingine. Mafanikio haya si tu ya serikali peke yake, ni kwa sababu ya ushirikiano ambao serikali inaupata kutoka kwenu. Kitendo cha leo cha kukubali kuacha shughuli zenu kuja kuungana na rais wetu hapa kwenye ukumbi huu na kukubali kile chochote ulicho nacho kuchangia kwenye timu zetu za taifa, huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao lazima tujipongeze wenyewe. Niendelee kutoa wito kila shirikisho la mchezo liendelee kuweka mpango kazi ambao unaweza kuwafanya wanamichezo wenye vipaji kwenye eneo hilo walione eneo hilo kuwa ni eneo la fursa. Lakini tunapokwenda kutengeneza fursa za vijana wetu na kuongeza viwango vyao, wakati huo huo unalifanya taifa kuwa na heshima kwenye mchezo husika. Nani alitegemea kama mchezo wa gofu unaochezwa tu hapa nyuma ya Serena Hotel, leo wachezaji wale watakuwa mabingwa Afrika Mashariki? Lazima tuwapongeze. Hivyo na michezo mingine na mingine na mingine. Bwana, washukuru sana kwa kitendo chenu cha kuchangia timu za taifa. Harambee hii ndio ya kwanza kati ya harambee zote ambazo tumetangulia huko nyuma. Ni wasihi wale wote mlioahidi kutekeleza ahadi zenu ili malengo haya yaweze kufikiwa. Na kwa kuwa sekretarieti yetu imechukua namba za simu, tuamini kwamba namba za simu zilizowasilishwa ni namba halisi unazotumia kila siku, na kwamba dhamira yako kwa kauli yako utaendelea kuiweka dhamira hiyo mbele ya Watanzania ili tuweze kupata kiwango hiki ambacho tunakitamka kwa maendeleo ya timu zetu za taifa. Sina mashaka na wizara, lakini lazima niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako ndio mtaweza kuzipokea hizi fedha. Taasisi zako kadiri ulivyojipanga, iwe unapeleka kwenye baraza la michezo, iwe unampa katibu mkuu au unapeleka kwenye shirikisho, fedha hii tunataka tuione ikitumika kama ilivyokusudiwa kulingana na mpango uliopo, mpango ambao unaleta maslahi kwa timu zetu za taifa. Na Mheshimiwa Waziri, utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha unafuatilia kila sarafu iliyoingia hapa kutoka kwa wadau wetu kwa lengo la kuifanya timu ya taifa ipate huduma, lakini pia iweze kuendelea.
Hii tumeweza kupata ahadi na fedha kwa pamoja jumla ya